Naam, mtazamaji wangu wa Saadat TV Online, nimetembelea soko la Nyuki na kukutana nao wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo, lakini leo nimekutana naye na ndugu yangu anaitwa Omari hapa. Kwa jina anaitwa Omari, lakini sijajua anaitwa Omari nani, lakini najua atajitambulisha leo na utapata kuelewa mambo mengi na utapata kufahamu mambo mengi, nini biashara ya hapa Nyuki, faida na changamoto zake, lakini pia vile vile na mitihani ambayo wanakutana nayo. Kikubwa faida tunazozitaka kuzipata sisi leo kwa ndugu yangu Omar. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam. Kwa majina kama ulivyosema mwanzo, naitwa Omar Saif Mwanginde, ni mfanyabiashara na mjasiriamali mdogo mdogo kwenye soko la Nyuki, na hapa ndo sehemu ambayo natafutia riziki, nafikiri panaonekana. Namshukuru Mwenyezi Mungu riziki tunapata, lakini pia nashukuru mama yetu ametupigania, ndio sababu ya sisi kuwa hapa leo, kwa sababu huu msingi ambao nao ni mkopo wa mama kuwapa wanawake wenzie. Kwa hiyo nimetumia jina la mke wangu nikipewa huu mkopo na nauendesha vizuri, na nachomshukuru Mungu una riba nafuu. Kwa hiyo asante mama, unaupiga mwingi, sisi tuko nyuma na wewe, pambana. Kwenye kila jambo kuna mema, kuna mazuri, kuna mabaya. Huwezi kupendwa na kila mtu, lakini tunaona mchango wako mama, sisi vijana wako tumekubali. Mengine mitano utaipata kutoka kwetu inshallah, panapo majaliwa.
Asante sana. Huyo alikuwa ndugu yangu Omari, mfanya biashara na mjasiriamali wa hapa sokoni Nyuki. Lakini unapoona hapa kuna watu wengi, changanyikeni. Unapoona watu, kila mtu ana biashara yake kama unavyoona hivi hapa. Si Omari tu peke yake, lakini unaona watu wanafanya biashara, wanachagua leo yuko huyu, sauti unaona zinaingiliana hizi kwa wafanya biashara wa Nyuki hapa. Lakini ndugu yangu Omari, licha ya kuwa mama amefanya vizuri, ametoa mikopo na nini na vijana hapa wanaendelea kufanya biashara, lakini kuna watu huko mtaani wanasema hali ni ngumu. Je, unawaambiaje hao vijana ambao wako mtaani, ndugu yangu Omari?
Ni kweli huo ni uvivu wa kujishughulisha, kwa sababu kama watamlaumu mama hafai, sijui atoke madarakani kwa sababu maisha ni magumu. Hapana, mama hawezi kuchukua msingi akakuletea nyumbani, na hata akichukua kwa wale ambao ni wavivu wa kufanya kazi bado anaweza akaitumia na ikaisha. Mama anataka uzalishaji, mama anataka mtu kila mmoja ajiendeleze. Sasa mtu analalamika maisha ni magumu, saa 4 asubuhi amelewa pombe, anatafutaje pesa? Alafu analalamika hiyo pesa ya kulewa ameipata wapi? Maanake kumbe pesa anayo, ni vile namna ya kuiendeleza ameshindwa. Kwa hiyo hata angekuwa kiongozi ni baba yangu, kwa hali tukiwa wavivu bado tutamwona ni mbaya tu. Shida ni kwamba tutumie ile fursa ambazo mama ametupa, kwa sababu tangu hii nchi naanza kufahamu mimi au kukua kwangu, sijawahi kuona rais anawajali wanawake na kuwapatia pesa ambazo hazina masharti magumu.
Asante.
Kwa hiyo hata wao ambao kijiweni ni uvivu wa kujituma na kujishughulisha, lakini kama wakiamua kutumia nguvu zao, maada Mwenyezi Mungu amewapa afya, wanacho kidogo, hicho kidogo unaweza kupata kikubwa. Sasa hauwezi kupata milioni tu umekaa unasema maisha ni magumu, nani anakuletea?
Ndio.
Kwa hiyo ni uvivu wa kujituma, ni wachoyo wa kutafuta mawazo ya watu ambao wamefanikiwa. Mwenzangu umefanyaje? Umepitia wapi? Ukikaa mwenyewe tu na mawazo ya watu waliokufa, mnapeana mawazo ya kipumbavu, mwisho wa siku mnakuwa wezi, mnachomwa moto.
Asante. Ndugu yangu Omari, huyo ndo alikuwapo ndugu yangu Omari. Kwanza tumebetisha, tuna jezi za Taifa Stars, yaani tunaonyesha kabisa sisi tuna uzalendo. Kwa hiyo Mtanzania yoyote yule mwenye wivu ajinyonge tu, sisi tuna uzalendo hapa. Mwandishi na ndugu yangu mwanajasiriamali Omari. Asante. Huyu ndo alikuwa ndugu yangu Omari, nimekutana naye hapa maeneo ya soko la Nyuki. Kubwa amezungumzia ni changamoto ambazo zipo kwa vijana ambao wale walioko majumbani, walioko mitaani, lakini amezungumzia kipato ambacho kizuri kinachopatikana hapa. Watu wanafanya kazi, wanajituma kama unavyoona hivi, watu wanahangaika, wanajituma vizuri. Lakini wewe je, uliokuwa nyumbani unajituma au wewe unaamka tu asubuhi kwa ajili ya kuhangaika na kumsema tu mama kwamba maisha magumu, hakuna kitu chochote? Kwa nini usijitume? Kwa nini usije sokoni? Kuna sehemu, kuna meza, kuna kila kitu hapa sokoni. Hilo ndo amelizungumzia kubwa ndugu yangu Omari. Nakushukuru sana ndugu yangu Omari.
Inshallah.
Asante sana bwana. Asante. Siku nyingine ndugu yangu.
Allah akijalie.
Shukrani sana. Asante. Huyu alikuwa ndugu yangu Omari. Mimi ni Saadat TV Online. Tusaidie. Niendelee kunifuatilia, mambo mazuri kutoka Saadat TV Online yanapatikana. Lakini sisi wasemaji tu, watendaji ni nyie. Sisi tunawasemea soko hili, hali mnayoiona hii kwamba linatakiwa liwe soko zuri, lijengwe vizuri. Wanalalamika, baadhi ya wananchi wanalalamika kuhusu soko kama unavyoliona, bado soko liko hali si mzuri kwa kweli, linavujiwa, watu wanakinyesha mvua zinavujiwa soko. Kwa hiyo wale wenye uwezo tunaomba kwa serikali yote tufikishie taarifa hizi, na tunaomba ziwafikie wale wahusika kutujengea soko letu la Nyuki. Sisi ni wakazi wa Nyuki, Na wafanyabiashara wadogo wadogo ndio tunalalamika kuhusu swala la soko la Nyuki. Nikiripoti kutoka soko la Nyuki, Saadati TV Online, mimi ni Yusuf Kanokole. Wakati mwingine, bye bye.